Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunao fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapoendelea na somo la ndoa, na anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi. Kwanza tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru wewe ni mwema na mwenye fadhili, na kuja mbele zako kwa toba na utakaso katika damu yake Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ninaomba rehema zako Bwana zitufunike mahali hapa tunapotafakari neno hili na kuingia katika kuomba. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu ujihusishe wewe mwenyewe, uonekane kwamba unatenda kazi pamoja nasi kwa utukufu wa jina Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, katika kipindi kilichopita nilifafanua kwa sehemu kuhusu mume na kuhusu mke, lakini siku ya leo nataka niongelee kwa habari ya wajibu wa kila mtu, wajibu wa mke, wajibu wa mume. Na kwanza linaanza na wajibu wa mume. Kuna mambo kadhaa pale ambayo nimeainisha kwa namna hii. Jambo la kwanza kwamba mwanamume anapaswa ama mume ni wajibu wake kuwakilisha ama kufanya ibada. Mwanamume ni muhimu akafanya ibada, na ibada ni mahusiano na Mungu, lakini pia kuongoza familia yake katika kumwabudu Mungu. Na jambo lingine ni kujihusisha na utoaji wa sadaka. Na kwa hiyo kwa habari ya mume na ibada, ama mume awe mwakilishi wa ibada katika nyumba yake, neno la Mungu linasema mara tatu kila mwaka wanaume wote wa Israeli watakusanyika mbele za Bwana kwenda kuabudu. Ibada ni wajibu wa mume. Sasa hivi tumekuwa tukiachia sana wanawake. Katika kitabu cha Kutoka sura 34 mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi: mara tatu kila mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu wa Israeli. Mara tatu kila mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana. Haleluya. Na huo mstari kuna mahali tena kwingine umerudiwa. Kwa nilikuwa nataka uone hiyo. Na hapa kwa mfano kwenye kitabu cha Kutoka 24 mstari wa kwanza, Kutoka 24 mstari wa kwanza anasema hivi: kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkamfikirie Bwana mkamsujudie kwa mbali. Anasema na Musa peke yake ndiye atakaye karibia karibu na Bwana. Kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 17 amerudia tena, mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu. Kwa hiyo wanaume, suala la ibada, suala la kuongoza ibada nyumbani, suala la mwanamume kujua neno la Mungu na kujua namna ya kuabudu ni wajibu wake, sio wajibu wa mwanamke, ni wajibu wa mwanaume. Na inasikitisha sana kuona kwamba wanawake wanakuwa wengi kujihudhurisha katika semina, kujihudhurisha katika makanisa, kujihudhurisha katika mikutano, lakini ni wajibu wa wanaume. Wanaume ndio walipaswa kuwa wengi mahali pa ibada kuliko hata wanawake. Wanaume kwa hiyo mwanamume anaangaliwa kama kiongozi wa ibada katika nyumba yake. Suala la kuabudu ni mahusiano na Mungu, kuabudu ni maisha. Kwa hiyo mwanamume lazima ajihusishe, ama ningeweza kusema kwamba wanaume wote wameolewa na ibada. Ibada ni wajibu wa kila mwanamume. Jambo la pili, wanaume wanatakiwa waongoze familia yao ama watoto na familia nzima katika kumwabudu Mungu, kumcha Mungu, kufuata njia ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 Mwanzo sura ya 18 mstari wa, nitaanzia mstari wa 17, 16, ya 17 mpaka 19. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo, akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Hajasema akamtimizie Sara, anasema akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahim vitu fulani, na hivyo vitu anasema Mungu atavifanya ikiwa Ibrahim atawaongoza watoto wake na wajukuu zake katika kumfuata Mungu. Kwa hiyo wajibu wa kuongoza ibada nyumbani ni wa mwanamume, ni wa mume. Jambo lingine na nikaongelea suala la sadaka, lakini kabla ya hiyo sadaka, ngoja twende kwenye kitabu cha Zaburi 128, Zaburi 128 ule mstari wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa sita. Anasema hivi: heri kila mtu, ningeweza kusema hivi, heri kila mume amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Yaani pale anaposema yule, manake mume amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, naam ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Kwa hiyo anasema kila mume amchaye Bwana. Kumcha Mungu manake ni mahusiano kabisa na Mungu wako ya kiibada, ambayo wewe unakuwa na hofu ya Mungu kama mume. Ehe, hilo jambo nilikuwa nataka uone. Lakini pia wajibu wa mwanamume nyingine ni sadaka. Hapo nazungumzia kipengele cha ibada tu, sadaka. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo alikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na joza ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbi yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Kwa hiyo alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake, alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya nyumba yake. Kwa suala la sadaka, mwanamume katika ibada lazima awe na mahusiano na Mungu. Naposema mahusiano ni kusoma neno, kutafakari, kuomba. Jambo la pili, kuongoza familia yake katika kumwabudu Mungu. Yeye ndio balozi wa Mungu kwa ajili ya watoto wake. Alafu pia wajibu wa kutoa sadaka. Huo ni wajibu wa kwanza, ibada, wajibu wa kila mwanamume. Jambo la pili, mwanamume lazima ajihusishe na kazi. Kabla Adamu hajaletewa Hawa, Mungu kitu cha kwanza kabisa alichomwambia Adamu kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, Bwana Mungu 15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Suala la ajira, wanaume lazima wawajibike. Wanaume wanaotegemea wanawake, anasema nitaoa mwanamke mwenye magari, mwenye nyumba. Sivyo Mungu alivyotuumba na sivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mwanamume lazima ajihusishe na kazi. Wajibu wa Adam kabla ya mke ulikuwa ni kazi. Mke atamkuta mume katika hali ya ibada na kazi. Ibada na kazi. Huo ndio wajibu wa kila mwanamume. Sasa wanaume wanatakiwa wajiongeze. Wanatakiwa wajiongeze, wanatakiwa wajue nini cha kufanya. Nifanye kazi gani? Nifanye shughuli gani? Najua kwamba kuna tamaduni nyingine zinazo wafundisha watu kwamba mwanamke ndio anayepaswa kubeba nyumba.
Lakini kibibilia mwanamume ndio anayepaswa kubeba nyumba, na ndio maana Adamu kwanza Mungu aliumba bustani, alafu akamweka Adamu ndani, alafu Adamu akapewa maagizo yote. Alipomleta Hawa, Mungu hakumwambia Hawa, yani Mungu hakumwelekeza Hawa maagizo yoyote. Narudia tena, ukisoma Biblia vizuri hutakuta mahali Mungu anaongea na Hawa akimwambia Hawa, wajibu wako ni huu. Unaona, wajibu ule aliuongea Adam. Ni sawasawa na mimi labda namchukua msichana kwa mfano siku nimemchukua msichana kumleta kwetu, alivyofika yeye akakaa sebuleni, akawa anasubiri maelekezo nimweleze nini cha kufanya. Kadhalika na mwanamke hivyo hivyo, atamkuta mwanamume akiwa anawajibika, na mwanamume atamuonyesha, Adamu akamwonyesha bustani yote na nini, na ndio maana pale nyoka alipokuja akasema Mungu amesema tusile matunda ya mti wa ujuzi wa mti ulio katikati ya bustani, ndio alivyosema. Lakini mwanamke atamkuta mumewe akiwa mtu wa ibada. Yalikuwepo mahusiano kati ya Adam na Mungu kabla Hawa hajaja, halafu yale mahusiano yakaja kuendelea, Adamu akiwa anajishughulisha na Mungu, anajishughulisha na kazi. Kwa swala ambalo naenda kuombea tena lingine, napofundisha hivi nataka uone kitu cha kuombea. Tunaenda kuombea swala zima la uchumi. Mwanamume yeyote ambaye uchumi wake uko chini anateseka kisaikolojia. Hakuna kitu kinachotesa wanaume kama kutokuwa na uhakika wa uchumi wao. Tunaenda kuomba kwa ajili ya hilo. Wajibu wa mume nimeufafanua tena, ni kwamba mwanamume anapaswa kuwa na maono, anapaswa kuwa na dira, anapaswa kuwa na mwelekeo, anapaswa kuwa na picha, anapaswa kuwa na ndoto, na hiyo inaitwa vision. Vision ni maono. Yaani ni kama umesimama kwenye mlima unaangalia kule mbali, lakini hautembei, unaangalia. Naweza nikafika mlima Kilimanjaro kwa kuangalia kwa macho. Kwa hiyo mwanamume anapaswa aone mbeleni, aone umbele, awaze leo kwamba je, nikifa familia yangu itakuwaje? Je, nina asset za kutosha hawa familia yangu kuweza kuwasaidia? Kwa hiyo mwanamume leo anapaswa atafute viwanja, atafute mashamba, na anapaswa awe na hiyo uwe uhitaji, afu amuombe Mungu, amwambie Mungu, mimi nimeumbwa mwanamume, hapa nilipo kama mwanamume nitahitaji kuweza kulisha na kutunza familia yangu, naomba unisaidie. Ni haki ya kila mwanaume kumwomba Mungu, na Mungu atafungua hizo fursa. Haziji tu kwa kukaa kimya, haziji tu kwa kunani. Tunaanza na maombi. Mungu wakati anaumba dunia haikuwepo benki, haikuwepo benki, haikuwepo kitu chochote, hakuwepo mfadhili yoyote wa kumsaidia Mungu. Mungu alitumia nini? Alitumia roho wake. Kadhalika na wewe ni lazima ufanye hivyo, kwamba Mungu Baba, mimi hapa ni mwanaume na kama mwanamume nina majukumu, ninaomba unisaidie. Mungu anataka umuonyeshe kwamba unataka msaada wake. Haleluya. Kwa hiyo kitu cha pili, kuwa na utume. Utume sasa ni kuchukua hatua. Ngoja nikusomee mistari fulani hapo ambayo itakusaidia wewe. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 13 ule mstari wa 14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, kutokea hapo uliposimama, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hiyo yote uionayo nitakupa. Kwa hiyo Mungu anakupa unachokiona. Mungu hawezi yaani wewe huna ndoto zozote afu Mungu akajitokeza akakupa. No, haifanyi kazi namna hiyo. Kwa hiyo mwanamume lazima uwe na maono. Lazima uwe na maono, manake uwe na picha ya watoto wako miaka 50 ijayo. Unatamani watoto wako waweje? Watoto wako wa kiume waweje? Watoto wako wa kike waweje? Unatamani nini? Unatamani maisha yenu muje muishi kwenye nyumba ya namna gani? Wapi? Unatamani maisha yako ya mbeleni yaje yakaeje? Utakapostaafu ama utakapokuwa uzeeni, ungetamani vitu gani viwepo? Kwa sababu sasa hivi lazima upange namna hiyo. Lazima useme kwamba nitanunua shamba, na hili shamba nitanunua karibia na mto, nitakuwa nalima bustani ya mboga mboga. Nitakapostaafu, ama nitajenga nyumba za kupangisha, Nitajenga selfu za kupangisha ama nini. Sasa unawaza hayo wakati huna hela mfukoni. Yani hela zisikuanzishie mawazo. Mawazo yatangulie hela. Yani mawazo yawe ya kwanza, hela ifuate baadaye. Hela ni kitendea kazi, lakini lazima uwe na mawazo, na hayo mawazo unayasukuma kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Hata Mungu alipokuwa anaongea na Abraham hakumwambia kwamba hakumpa hela, alimwambia angalia, ona kule kaskazini, akaangalia mashariki, magharibi, akaangalia. Kadhalika na wewe lazima uwe na maono. Mara nyingi Mungu anakupa unachokiona. Kitu cha pili ndio ile sasa, angalia uwe mstari unaofuata pale 17, 15 anasema maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Afangalia 17, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe. Kwa jambo la kwanza ona. Jambo la pili tembea mpaka kaskazini. Tembea, kanyaga kwa miguu yako, tendea kazi. Ndio kitu cha kinaitwa utume. Utume manake mission, mikakati unayoipanga ili kufikia ulichokuwa unakiona ama ulichokuwa unakiota. Kwa hiyo utakuwa na mbinu, utakuwa na maarifa, utakuwa na ufahamu, utakuwa na mikakati. Kwa hiyo ni kuona ni jambo la kwanza, kutendea kazi ni jambo la pili. Kwa hiyo ndio hiyo inaitwa vision and mission, ama maono na utume. Kwa hiyo unatamani uwe na shamba. Sasa tembea basi kwenye huo mji wako, kwenye huo mkoa wako, zunguka kwenye wilaya, angalia, je, kuna maeneo yanayouzwa ambayo ni mapana, ambayo yanaweza kaota mazao? Je, kuna maeneo yanauzwa shilingi ngapi? Unaona? Kwa hiyo lazima uwe na mipango, lazima uwe na mipango kwa ajili ya future ya familia yako, kwa ajili ya mustakabali wa familia yako, watoto na. Kwa hiyo hiyo ni lazima. Mwanamume lazima uwe nawe, na mwanamke atakutegemea, utamwambia kwamba ndio maana matatizo unayopata kwenye ndoa nyingi, unakuta mwanamke anakuja anamwambia baba, mtoto amemaliza darasa la 7, sasa tunafanyaje? Anasema mke wangu, wewe fikiria tu wewe. No, maono yanatakiwa yawe kwa mke, kwa mume. Mke atamsaidia, mke atamsaidia kwenye kuweza kuyafanya hayo. Wajibu wa mke kumsaidia mume, jambo la kwanza kumsaidia mume kwenye yale ambayo mume anayo. Sasa kama mume hana, hapo ndio inakuwa shida, ndio unakuta sasa mwanamke inabidi sasa aanze kutafuta kichwa kingine. Kuna mwanaume mmoja kwenye Biblia anaitwa Nabali, alikuwa mume wa Abigaili. Huyu mwanaume naye ni design yake, na kuna wanaume wa namna hiyo. Sio kwamba Biblia imeweka, Biblia ikiona imeweka kitu ina maana hicho kitu kipo. Sasa huyu mwanaume alikuwa anasaidiwa na Daudi. Sasa Daudi siku moja ameenda kumwomba chakula, akamwambia, akamtukana Daudi, akasema sitakaa nimpe chakula changu. Unaona, Daudi akasema okay, ngoja twende tukamuue. Unaona? Kwa hiyo sasa kuna wanaume wa namna hiyo. Mama mmoja aliniuliza, mtumishi, sasa ukiolewa na mwanaume kama Nabali ambaye hana maono, hana ndoto, na mimi ni mwanamke nimetoka kwetu, babangu alikuwa na maono na ndoto, nifanyeje? Nikamwambia kiongozi akimuongoza kipofu, kiongozi kipofu akimuongoza kiongozi mwenzake watatumbukia shimoni. Nikamwambia jiongeze, inabidi tu muombe Mungu akusaidie upate kuweza kuna, kwa sababu wewe utapata shida mbeleni. Kwa hiyo mwanamke atamsaidia mume ambaye ana maono, atamshauri, atamtia moyo, atamtii, atamstahi. Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa 6 nilisoma. Kwenye yote aliyokabidhiwa mume, mwanamke atamsaidia mumewe ikiwa mume wake naye amepokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mwanamke sasa, mwanamke sio wa kulaumiwa pale. Mwanamke sio wa kulaumiwa. Kuna mtu mmoja akaniambia, bwana, mke wangu anakuja anasema kwamba wewe ndio baba, ni lazima usupply chakula. Sasa mwanaume akawa anakasirika. Nikasema okay, mke wako amesema kitu ambacho ni sahihi na ni cha kweli, ingawaje amekisema kwa namna mbaya. Lakini ni kweli, ni wajibu wako wewe kama mume kutafuta chakula cha familia na kuwa na uhakika kwamba kila kitu kinachotakiwa ndani ya familia kipo, kama ni mafuta ya kupikia, kama ni unga, kama ni mchele, vyote vipo mahali pake. Kwa hiyo usije ukajitetea kwamba sijui itakuwa kuwaje. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo mwanamume anapaswa kujua. Wajibu wa mke kuongoza Nyumba yake, familia yake. Iko kwenye Mithali 31. Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 31 anasema mwanamke huyu huangalia watu wa nyumbani mwake kama wako vizuri, familia yake wanavaa nguo nzuri, wa hivyo. Anasema kwa hiyo kuongoza nyumba yake, mwanamke ni kama mtawala wa ile nyumba, mtawala wa ile familia na mambo ya nyumba yake. Lakini pia kujitahidi kuona fursa zilizopo. Mwanamke anaweza kaona fursa kwamba kuna kitu fulani kinafanyika, labda kuna kikoba mahali fulani, labda kuna kibati mahali fulani. Mwanamke anaruhusiwa hiyo, lakini pia anaweza akaona jambo fulani, mradi fulani anaweza nikaanzisha, labda mradi wa kuku ama wa ng'ombe, wa ufugaji ama wa nini, anaweza akaona hiyo. Kwa hiyo anaweza akaona, lakini pia mwanamke anapaswa kuwa mpambanaji. Alafu pia kwenye hiyo mithali imezungumzia kwa habari ya kwamba mwanamke anapaswa amche Mungu. Kwa hiyo hayo mambo yote mwanamke anapaswa kuwa nayo. Unaona? Kwa hiyo mwanamke atamsaidia mumewe. Nilikuwa nawasifia sana, kuna baadhi ya watu nimeona Wahindi, nimeona Waarabu, unakuta wakiwa na maduka wanaweka wake zao kwamba ni wahasibu. Mwanamume anasimama kwenye kaunta kuuza vitu, lakini pesa zote zinaenda kwa mkewe na mkewe anatunza, na anajua kabisa kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akatapanya mali ambazo anajua kabisa kwamba akizitapanya mtoto akikosa ada mzigo ni wa mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa hiyo mwanamke hata kaa atapanye pesa za familia, hawezi, labda kama amelogwa. Haleluya. Kwa hiyo jambo lingine ambalo natamani nifafanue kwa habari ya wanandoa ni suala la umoja. Natamani wanandoa wote wawe na umoja bila kujali kasoro, bila. Kwa hiyo na umoja huu lazima utengenezwe, unatengenezwa. Lazima wawe na umoja, wawe pamoja, tukiwaona wawe pamoja, lakini pia kwa umoja. Na watoto, nilikuwa naangalia watoto wana saikolojia hali ya juu sana. Wakiona baba na mama wamekosana, anaweza akaenda kumfuata mama kumwambia mama, naomba niende nikacheze. Mama atasema usiende kucheza, baki. Lakini sasa mtoto anajua mama na baba wamegombana, kwa hiyo anaenda kwa baba, anasema baba, mimi naondoka naenda kucheza kwa sababu mama ameniruhusu. Sasa kwa sababu baba amekasirika na hawezi kumuuliza mama kwamba je, umemruhusu? Kwa hiyo wewe anasema okay, haya nenda. Kama mama yako amekuruhusu, haya nenda. Unaona, hiyo kwa anaweza kaenda kwa mama yake anasema mama, baba ameshaniruhusu. Kwa hiyo anaondoka. Unaona, cheki. Kwa hiyo ndio watoto wanaweza kaona huyu baba na mama hapa wamegombana. Kwa hiyo anaamua kupata ruhusa kutoka kwa mmoja, na huyo mmoja akikataa anakwenda kwa mwingine anasema mama ameniruhusu. Baadaye baba anasema okay, kama mama yako amekuruhusu nenda. Anatoka anaenda kwa baba, kwa mama anasema mama, baba ameshaniruhusu mimi naenda bwana. Kwa hiyo anaondoka. Kwa hiyo watoto, kwa hiyo watu wasigundue kwamba mmegombana. Watu wasigundue kwamba mnagombana. Mume na mke muwe na umoja, muwe mmeshibana. Mwanamume awe ndani ya mume, mwanamume awe ndani ya mke, mwanamke awe ndani ya mume. Yesu anasema kwamba Baba, nataka hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Wewe ndani yangu, mimi ndani yako, hawa nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Kwa hiyo umoja, umoja, umoja ni jambo la msingi. Umoja kwa mume na mke ni jambo la msingi. Utakuta watu wanajua kabisa yule baba huwa hatoagi hela, lakini yule mama anatoa hela. Kwa hiyo watu hawapiti kwa baba, wanapita kwa mama. Wanaenda kumwambia mama, tunaomba hela. Na watu wanajua kabisa. Kuna siku moja niwahi kwenda mahali fulani, akasema ukienda kumwomba hela yule mama yule hatoi, lakini ukimkuta baba peke yake anatoa. Kwa hiyo sasa baba tutamkuta wapi? Tutamkuta ofisini. Kwa hiyo watu wanaenda wanamfuata yule baba ofisini, na yule baba inabidi atoe hizo hela, kwa sababu sasa hawezi kukataa kama mama anavyokataa ama kama baba anavyokataa. Nimekutana na wanawake wanaotoa hela sana kuliko waume zao. Nimekutana na wanaume wanaotoa hela sana kuliko wake zao, na watu wanajua hiyo. Na kwa hiyo sasa cha kufanya cha muhimu cha kuangalia kwa nyinyi wanandoa, kama hamtoi hela basi msitoe wote, isiwe mmoja anatoa mwingine hatoi. Unaona? Yaani maana yake ni kwamba mmoja anaonekana ni mzuri, ni mwema, mwingine anaonekana ni mbaya. Hapo inaonekana kwamba nyinyi wote hamna umoja. Kwa mfano sasa hivi tukimuomba Yesu, unaweza kusema kwamba Yesu aliwahi kukaa duniani, alipita kwenye kibano, alipata shida. Kwa bora tumuombe Yesu, kwa sababu tukimuomba Mungu Baba, Mungu Baba hajawahi kukaa huku duniani, kwa hiyo hatatupa. Bora tumuombe Yesu ambaye aliwahi kukaa duniani. Unaona, Yesu naye hatajibu, lazima atategemea kwamba okay, hiki ninachokujibu je, kitamfanya Mungu Baba aonekane vibaya? Je, kitamfanya Roho Mtakatifu aonekane vibaya? Kwa kadhalika wanandoa wanatakiwa wawe wamoja, kwenye mambo yote, ama wazungumze ama wawe wazi. Ndio maana Adam na Hawa walikuwa uchi, manake walikuwa hawafichani kitu chochote. Changamoto mara zote, changamoto katika ndoa hutoka kwa watu wa nje, hutokea nje kuingia ndani. Nyoka mfano Ibilisi aliwahi kuingia na kufanya uharibifu kwa kushawishi mke. Unaweza kukuta nyoka ni roho. Anaweza akaja mtu kwenye nyumba yenu akasema, bado mnakalia makochi yale yale ya zamani, au kwa nini wewe unampikia mke wako? Si mwanamke ndio anatakiwa kupika. Unakuta mwanaume anafua nguo anasema, kwani mke wako yuko wapi? Kwa nini? Si ndio alikuwa anapaswa afue? Unaona, huyo ni nyoka. Unaona? Lakini pia Haruni na Miriam waliwahi kumsengenya Musa na mke wake Sipora. Wakawa wanasema amemuoa Misri, amemuoa Mwafrika kwa mfano. Lakini pia changamoto nyingine kwenye ndoa inatokana na malezi. Unakuta mwanandoa anaingia kwenye ndoa ametokea kwenye historia ambayo baba na mama walikuwa na ugomvi usioisha, mafarakano yasiyoisha. Nimewahi kukutana na watu, na binti mmoja aliniambia anatamani atoke nyumbani aende akakae kwenye mji wake mwenyewe na ikiwezekana aolewe. Kwa nini? Kwa sababu ya ugomvi ulioko nyumbani, malezi, mapokeo, mila na desturi. Lakini pia mazingira. Mazingira yanaweza kumfanya mtu, hebu tuchanganye na uchumi, inaweza kumfanya mtu akaamua kuingia kwenye ndoa bila ridhaa yake. Unakuta binti moja aliniambia ilibidi akubali kuolewa ili huyo mwanaume awasaidie wadogo zake waweze kusoma. Unaona? Kwa hiyo uchumi na mazingira. Ametoka kwenye ufukara, kwenye umaskini ambao unatisha, umekithiri. Kwa anaingia kwenye ndoa, hakuingia kwenye ndoa kwa sababu alikuwa anapenda kuolewa, lakini kwa sababu nyumbani kuna changamoto na alikuwa anahitaji chakula, anahitaji. Kwa hiyo changamoto zinatokea nje, zinatokea kwa watu tusio kusudia. Anakuja mtu tu anawatoa kasoro kwenye ndoa yenu. Anakuja mtu tu anakueleza maneno kuhusu mke wako ama kuhusu mume wako. Namna ya kushughulikia changamoto. Jambo la kwanza, wanandoa lazima waelewe Mungu kwanza. Mungu kwanza. Je, Mungu akija sasa nitakuwa wapi? Nitakuwa upande gani? Yesu akija na unyakuo. Lakini pia kukubali kuwajibika na yani kusema tu kwamba mimi kama mwanamume ama kama mume naweza nikakosea. Kwamba mimi sio kwamba sikosei, naweza nikakosea. Mungu Baba, naomba unisaidie kwamba niweze kunyenyekea na kujua kwamba ninaweza nikakosea. Mimi kama mwanamume nikubali kujirekebisha. Kujirekebisha ni pamoja na kuacha marafiki, kuacha. Na utakuta watu wengine ugomvi wao, mwanamume anaenda kuangalia TV, mpira wa miguu kuanzia asubuhi mpaka jioni, ama usiku ule jioni ile anaondoka nyumbani anaenda kuangalia mpira na marafiki zake. Wakati mwingine hiyo tabia kama ukiacha italeta ndoa njema, basi acha. Afu ndio kujirekebisha. Afu kuangalia lengo kubwa kama wanandoa. Je, lengo kubwa ni kuangalia mpira ama lengo kubwa ni kupeleka kusudi la Mungu? Kwa hiyo nakutana na vitu vingi ambavyo vinaleta changamoto katika ndoa. Namna ya kushughulikia ni kuacha, acha, acha kwa ajili ya Mungu, acha kwa ajili ya ndoa yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninapofafanua maneno haya nataka nikuwekee tu kwenye nuru yako. Najua kwamba ni uhuru, unao uhuru wa kufanya chochote unachoweza kukifanya. Katika kushauri nilikuwa nimesema wanandoa wanapaswa wajihusishe na ibada kwa 100%, wajihusishe na kuweka mipango, wawe na mipango kwa 100%. Halafu mawasiliano, wanandoa jifunzeni kuongea kwa 100%, lakini pia jihusisheni na jamii kwa 0% mpaka 50%. Halafu suala la mapenzi, sasa sijui nasema nini, mahaba ama mahusiano ya wanandoa yale ya kupendana kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mjihusishe kwenye suala la mapenzi ambayo nasema ni mahusiano ya wanandoa. Kuna wakati niwauliza wanandoa fulani, nikawauliza kama wanafahamu maumbile ya wenzi wao vizuri. Nikasema kwa mfano, nikikwambia wewe mwanamume unajua alama ya kuzaliwa ya mke wako iko upande gani na ina rangi gani? Kuna wengine walikuwa hawajui kabisa.
Unaona, hawajui kabisa. Kwa hiyo ni vizuri ninapozungumzia mahaba, ninazungumzia kwamba utambue mwili wa mwenzi wako kuanzia utosini mpaka miguuni. Kwamba hata leo ukaambiwa kwamba kichwa cha mke wako kimekatwa na mikono na miguu, lakini ukienda kuangalia utasema huyu ni mke wangu kwa sababu hii alama iko kwenye mwili wake. Unaona? Kwa hiyo wanandoa wengi kwenye eneo la mahaba kuna jambo pana sana ambalo ndio nitataka nilifafanue. Kwenye ibada wanandoa wanapaswa kuwa na faragha ama fellowship binafsi. Unasoma neno, unatafakari na kuomba wewe mwenyewe kibinafsi. Kama mume uwe na kawaida ya kusoma neno, kama mke unaweza kusoma peke yako, lakini pia muwe na ibada ya pamoja. Halafu kwenye kuweka mipango nilisema kwamba natamani watu waweke mipango, waseme kwa mfano mnapokaa mwezi Januari mnasema kwamba okay, mwaka huu kwa mfano mumepanga nyumba kwamba je, kodi ya mwaka ni shilingi ngapi? Kila mwezi tunalipa shilingi 300,000, kwa hiyo kwa mwaka itakuwa 3,600,000. Haya. Kama mnalipa shilingi 300,000 kila mwezi. Mara 12 ni 3,600,000. Halafu kwa hiyo unapanga unasema kwamba kodi ya nyumba 3,600,000. Je, watoto wanaenda shule? Ndio. Shilingi ngapi? Ada zao za shule 500,000. Okay. 500,000 inalipwa mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo 1,000,000. Okay, 3,600,000 jumlisha 1,000,000. Hiyo ni Januari mnapanga. Jambo lingine usafiri, tutasafiri kwenda mjini na kurudi. Tupange shilingi ngapi? Elfu thelathini, thelathini, thelathini kila mtu. Tuna mtoto mmoja. Kwa hiyo 30 30 sisi kwa elfu thelathini kwa mwezi mara 12, inakuja tena hiyo 30,000 inakuja 100,000, 360,000. Haya. Kwa hiyo 360,000 mume, 360,000 mke, 720,000. Kwa hiyo unajumlisha hizo zote. Kwa hiyo ule mwezi wa kwanza utasema tunaanza na deni la shilingi milioni 5 mwaka huu. Kwa hiyo ndio namna ya kuanza. Unasema kabisa nimeanza na deni. Kwa hiyo mtu akija kukukopa hela, wewe unamwambia aisee, hela sina. Kwa sababu gani? Kwa sababu nina deni, ninadaiwa. Deni la nini? Deni la kodi yangu ya nyumba, deni la ada ya mtoto wangu na deni la nauli zetu. Lakini sasa usipoweka mipango ni vigumu kumkatalia mtu hela yako. Unaweza ukajiona kama una hela, kumbe huna. Kumbe mwisho wa mwaka utaibuka na deni nyingine. Kwa hiyo unapoweka mipango ni rahisi kuandika kabisa kwamba kwa hiyo utakapopata milioni 1 utapunguza kwenye zile milioni 5. Ile milioni 1 sasa utaigawanya, itakayoenda kwenye ada, itakayoenda wapi, itaenda wapi. Kwa hiyo kwenye milioni 5 imebaki milioni 4. Unakuja unapata pesa nyingine unapunguza, unapata pesa nyingine unapunguza. Ukiwa na mipango ya namna hiyo ukaiandika na mkakubaliana ndani ya nyumba inakuwa rahisi. Lakini msipokuwa na mipango, watu watakuja watawaomba hela na mtawapa. Na huwezi kumkatalia kwa sababu wewe ni Mkristo. Utasema nitamkataliaje hela na hela nayo kwenye akaunti? Unaona, kwa hiyo lazima watu waweke mipango. Mawasiliano. Ondoa uchungu, ondoa hasira, ondoa chuki unapoongea na mwenzi wako. Kwa mfano, kama mtu ana hasira ndani, akakwambia, akasema mke wangu mimi nakupenda, lakini huyu mtu ana uchungu ndani, lazima utaumia, lazima utaumia. Lazima utaumia. Kwa hiyo yani hata kama amesema neno zuri, lakini ndani ana uchungu, utasikia wewe maumivu pia. Kwa hiyo ile roho ya msemaji ama ule undani wa msemaji huwa unasafiri na yale maneno kwenda kwa msikiaji. Kwa hiyo ni muhimu kwa wanandoa kuondoa uchungu, kuondoa hasira, kuondoa chuki hivyo. Lakini pia nikasema hivi, ongea, jifunze kuongea kwa namna ya baraka. Mimi ninachokifahamu kwa wanawake, najua wanawake hawaongei, lakini ngoja niseme hivi, nasema hivi. Kwa mfano, nilikuwa na mke wangu asubuhi, nimeamka, nitamwambia mke wangu nakupenda, wewe ni mzuri. Ile mke wangu nakupenda, wewe ni mzuri ina expire, ita expire saa 6 nitakapoonana naye. Nikionana naye lazima nimwambie mke wangu nakupenda, wewe ni mzuri. Jioni tutakapoonana tena inakuwa ime expire. Kwa hiyo wanawake ni watu wanaopenda kuambiwa maneno ya baraka, maneno mazuri kila wakati. Kwa hiyo usiseme kwamba oh, mke wangu nimwambia nakupenda Jumatatu, No, hiyo ya Jumatatu expire Jumatatu. Kwa hiyo Jumanne anataka nyingine, Jumatano anataka nyingine, utakapoonana naye anataka nyingine. Ndivyo walivyoumbwa na ndio kitu Mungu ameweka ndani yao. Kwa hiyo usiridhike tu na yale maneno uliyoyasema mwaka jana. Mwanamke ni mtu anayetaka kusikia, lakini pia katika matumizi ya maneno pia na matumizi ya vitu. Kwa mfano, mwanamke ukimnunulia zawadi, Mungu amewapa ndani yao kuweza kutafakari na kupokea ile zawadi. Kwa hiyo atasema, leo vipi? Nini kilikusukuma mpaka ukaenda? Sasa anaposema nini, anataka ajue kwa undani, anataka ajue moyo wako, ufunue moyo wako, useme, aisee, mke wangu, nimekumbuka siku ile tulipoonana kabla hatujaoana. Da, kuna kitu kizuri nikakisikia, nikasema hivi, kwa kile kitu ambacho tulipokutana niliki experience na ule uzuri niliouona kwako, nikakumbuka tu ikabidi nikununulie perfume nikamkuletea. Kwa hiyo mwanamke anataka umwambie. Akikuuliza kwamba hii perfume imenunua wapi, lengo lake sio kukuhukumu, lengo lake ni kutaka kujua, nimenunua mahali fulani, I say hii perfume nzuri. Kwa hiyo na mwanamume lazima ajifunze kuongea. Mara nyingi unakuta wanaume wengi wanafikiri mwanamke anapomuuliza anataka kumhukumu. Hapana, yani anataka story. Na ndio maana utakuta kwenye mitandao wanawake wanapenda kuchati, wanapenda sana kuongea kwa sababu wanapenda sana kusikia. Unaona? Na nilikuwa nawaambia kwamba unakuta mwanamke anajipiga picha kwenye Facebook. Sasa watu pale wanaanza kutuma comment, umependeza, umejitokezea, sijui umedamshi, sijui yani kuna vitu maneno wanazungumza. Sasa yale mwanamke ameumbwa, yani Mungu alimuumba hivyo. Sasa nikawa nawaambia wanaume wajifunze kuongea, wajifunze kuweka maneno kama hayo. Ongea kuhusu umuhimu wa mwenzi wako kwako, sio kwenye mitandao tu. Wanaume wengi wanapenda kumsifia mke wake kwenye mtandao, lakini akionana na mke wake hamwambii. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu wanaume wakajifunza kuongea uso kwa uso. Haleluya. Jamii, nilisema kwamba wanandoa naomba wajihusishe, na nataka wajihusishe na jamii kwa kiwango cha kuanzia asilimia 50, kuanzia 0 mpaka 50. Changamoto nyingi za ndoa huletwa na ndugu, jamaa na marafiki. Ndugu, jamaa na marafiki, watu wa nje ndio wanaoleta vurugu sana. Unaona? Kwa hiyo usiruhusu rafiki akuongelee ndoa yako, usiruhusu ndugu aongelee ndoa yako. Mimi huwa na msimamo huo kwamba sitaki mtu aje anieleze sijui mke wako nimemkuta mahali fulani, mke wako nimemkuta mahali fulani. Kabla mke wangu hajaenda huko, mimi huwa nakuwa najua kwamba ameenda. Kwa hiyo haiwezekani akaenda tu bila kuniambia. Kwa hiyo kwa wanandoa natamani hiyo pia. Pia jihusishe na ibada, uchumi na mahitaji ya muda, mahitaji ya muda. Haleluya. Jambo lingine la mwisho ambalo natamani kwa wanandoa, nilikuwa ninaomba wawe wanatoka outing, hata kama wanaenda mahali fulani padogo tu, lakini waende. Wakati mwingine vizuri kutembea, kutoka kwenda mahali, hata kwenda kunywa juisi. Hata kama mnaenda kunywa juisi, nenda. Nimekutana na watu wengi, wengine wanakuja wanakwenda kwenye mahoteli, unakuta anaenda kununua tu juisi, yuko na laptop yake pale. Sasa ningetamani hata mwanandoa mnaondoka, unachukua mke wako, unachukua mume wako, unasema twende nikupeleke kwenye hoteli ya Mount Meru labda ama Kilimanjaro hoteli. Unafika pale una shilingi 20,000 yako, mnakunywa juisi glasi moja moja, baadaye mnaondoka. Nataka niombe kwa ajili ya hayo yote ambayo nimeyazungumza kwa ajili ya wanandoa. Mungu Baba, ninakuja kwako, ninakutamani sana Baba, ninaomba, ninajua wewe ndio umeanzisha ndoa na mimi niko hapa kushuhudia na kuhubiri kwa habari ya ndoa. Ninatamani sana Baba, yale yaliyokuwa kwenye moyo wako ulipokuwa unaumba dunia na ulipokuwa umekusudia kwamba watakuwepo mwanamume na mwanamke na watakuwa na ndoa, yale ambayo yalikuwa yanakufurahisha moyo wako, kwa sababu uumbaji huu ni ili kukufurahisha wewe Bwana na kuletea wewe utukufu. Lakini sasa tumejichafua sana, tumeharibika sana. Baba, nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninasimama kusema ninatamani sana yale mawazo yako uliyoyawaza kwa habari ya wanandoa na ile nia uliyokuwa nayo, hiyo nia Baba uiasisi tena kwa upya, ulete uamsho katika wanandoa, ulete mapenzi ya zamani, ulete yale mapendo na mapendano ya zamani, waletee wanandoa furaha ya ndoa, waletee umoja wanandoa.
Najua kwamba mambo yamekuwa mengi, lakini Baba, inawezekana kabisa katika mazingira kama haya kuweza kuwa na ndoa njema na salama na ndoa yenye furaha na shangwe pale tutakapoamua kukutii wewe na kukucha wewe. Ninaomba kwa ajili ya baba yule na mama yule ambao mtazamo wao ndani yao kuhusu ndoa ni kwamba ndoa ni kitu chema na kimetoka kwa Mungu. Ninaomba uwasaidie e Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Ninaomba Roho Mtakatifu aingilie kati ndoa za watu wa nchi yangu wa Tanzania. Ninaomba Bwana ndoa zetu ziwe salama, ziwe njema. Ninaomba kwa ajili ya kijana anayetafuta mke, naomba kwa ajili ya binti ambaye anatamani aolewe. Ninaweka wote mikononi mwako Bwana Yesu. Ninatamani furaha ya ndoa ikapate kuwa fungu la watoto wako hawa. Baba, ninakushukuru. Lakini yako mahitaji kwa wanandoa wengi. Mahitaji makubwa sana ni uchumi. Uchumi wa wanandoa wengi Bwana Yesu uko chini. Kwa hiyo wanajikuta kila wakati wako upande huu na upande huu, wanatafuta pesa za kuweza kulipia ada za watoto, kuweza kulipia kodi za nyumba, kuweza kukidhi mambo mbalimbali. Nami naomba Baba roho ya wepesi, naomba roho ya kuwasaidia, uwafadhili, uwawezeshe katika jina kwa damu ya Yesu. Ninaomba umoja pia kwa wanandoa hawa. Naomba umoja unaotoka kwako Baba ukapate kuonekana. Baba, ninaweka yote haya mikononi mwako. Ninaomba msaada unaotoka kwako. Ninaomba pamoja na waombaji wengine wanaoombea ndoa, ukatusaidie Bwana kututumia Roho wako Mtakatifu aingilie kati na kutuwezesha. Kwa utukufu wa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Ubarikiwe na Bwana.